Wakati wa kampeni. Baada ya hapo wakatuzuia mikutano, si ndio? Ili waita wale wenyewe wafanye wanachofanya. Sasa tumerudi. Sasa tumefanya nini? Na ndio nakugenda muno ni biroba. Mwisho wake umefanya nini? Ndamusugune kehali nswe gusuguna ili sawa sawa. Ngora kila kijiji, kila kijiji mtashughulika naye sawa sawa. Kazi ya mbunge, na mimi niliwaambia siku zote, mbunge ni mwakilishi wa wananchi, is a taxpayer representative. Mbunge, tusikilizane vizuri, miaka ya nyuma bunge lilianzaje? Uingereza kulikuwa na serikali iliyokuwa chini ya mfalme, mfalme ambaye alikuwa anakusanya kodi ya wananchi, anafanyia anachotaka, anayekunywa marwa, anapigana vita, yani akawa anaishi maisha mazuri ya anasa, huku wananchi wanateseka. Wananchi wakakasirika kule Uingereza, wakasema hatuwezi kulipa kodi kama hatuna mwakilishi wa kwenda kusimamia hizi fedha tunazolipa. Ndivyo bunge lilivyoanza. Ikaja Ufaransa, ikaja Marekani, walipigana vita, wakasema no representation, no taxation. Kama hakuna uwakilishi, hakuna kulipa kodi. Ndivyo bunge lilivyoanza. Bunge au halmashauri, badala ya sisi watu wote jimbo zima la Tarime kwenda bungeni, hatuna ukumbi wa kututosha. Tunachagua mtu mmoja kutoka Tarime, Musoma wanachagua mmoja, Bunda wanachagua mmoja, na sehemu nyingine na nyingine mnakwenda kuwakilisha wananchi. Mbunge sio mwakilishi wa serikali, mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Na mimi nilipowaomba, niliwaambia nichagueni nikawa mwakilishi wenu, nikawe sauti ya watu wasiokuwa na sauti, nipeleke mbele mambo yanayohusu wananchi. Kwa miaka 5 niliyokuwa bungeni, tena kipindi kibaya, munyigule. Uongo kweli? Gokorandi kuimera bunge linatikisika. Uongo kweli? Kwa sababu nilikuwa sauti ya watu. Leo tulikuwa Nyanungu. Watu wa Nyanungu wameumizwa, ardhi yao imechukuliwa. Kila sehemu wananchi wanalia kwa sababu hatuna wawakilishi. Vijiji vyote vinaongozwa na nini? Na CCM, si ndio? Vitongoji vyote vinaongozwa na nini? Madiwani, yupo wa Chadema mmoja, madiwani wote CCM, si ndio? Mbunge CCM, si ndio? Rais CCM, si ndio? Walisema kwamba tukiunga mnyororo maendeleo yatakuja kwenye nchi hii ambayo Mungu ameijalia rasilimali za kila aina. Ndugu zangu, nchi hii ina gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Tuna makaa ya mawe, tuna dhahabu, tuna nickel na cobalt, tuna tanzanite, tuna chuma, tuna almasi, tuna ziwa kubwa kuliko yote kwa upana Afrika, Ziwa Victoria. Tuna ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika nzima na duniani ni ziwa la pili. Mungu ametupa kila kitu unachokijua. Bob Marley kwenye wimbo wake anasema, in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya maji ni mjinga anakuwa na kiu. Katikati ya utajiri huu watu wetu baada ya miaka 56 ni masikini wa kutupa baada ya miaka 63. Uongo kweli? Elimu watu wanayopata ni ya hovyo. Mheshimiwa Lissu, ungetegemea kwenye jimbo hili ambalo dhahabu inatoka mgodi wa North Mara kwa mwaka unaingiza zaidi ya dola za Kimarekani Milioni 900 ambazo ni trilioni 2 point something kwa mwaka. Ungetegemea hapa watoto wa Tarime wangekuwa wanafundishwa namna ya kufanya mining, namna ya wao kusimamia madini yao, namna ya wao kutafuta madini yao, namna ya wao kuutilize madini yao. Elimu watoto wetu wanayopewa ni aina gani? Katikati ya madini, badala mfundishwe namna ya kumiliki utajiri wetu, watoto wanakwenda shuleni kufundishwa panzi ana miguu mingapi. Watoto wa Ujerumani wanafundishwa madini ya dhahabu, wanakuja kusimamia madini yetu. Paito tunahangaika ni boda boda. Uongo kweli? Leo nchi hii ambayo ina madini ya Tanzanite hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Watoto wa Tanzania hawafundishwi namna ya kumiliki Tanzanite, hawafundishwi namna ya kukata Tanzanite. Wahindi ndio wanaokata Tanzanite namba 1 duniani, wakati madini hayo yanapatikana Tanzania peke yake. Madini yetu ya chuma, gesi yetu, nchi hii ilipaswa kuwa kama Libya ilivyokuwa, ambako mtu ambaye hakuwa na kazi alikuwa analipwa na serikali kwa sababu ya utajiri wa mafuta yao. Bandari, abantu ba Sirari. Napozungumza bandari inawezekana hamuelewi. Hebu sikilizeni. Tusikilizane. Bandari ni mlango wa fedha. Mungu kwa jinsi alivyoipenda Tanzania. Nilisikia rais wa Brazil anaitwa Lula da Silva anasema Mungu ni Mbrazili, ametupendelea sana. Inawezekana huyu yule jamaa hajui Tanzania ilivyopendelewa. Inawezekana Mungu ni Mtanzania, kwa sababu sisi tuna kila kitu. Bandari, ukiona hizi spika tunazotumia hapa zimesafirishwa kutoka China, zimepita kwenye maji, zimepita bandarini. Ukiona nguo uliyovaa imepita kwenye maji, imepita bandarini. Ukiona magari yote yanayotumika yamepita bandarini. Ukiona tunasafirisha mazao, iwe kahawa inatoka hapa inaenda Ulaya ili tuuze, korosho, kila kitu lazima kipite kwenye maji, lazima kipite bandarini. Mungu akatupa mlango wa bahari, akatupa bahari kubwa. Ukianzia Lindi, ukaenda Tanga, ukaenda Mtwara, ukaja Dar es Salaam, ametupa ukanda wa bahari. Alafu Mungu alivyotupendelea akachukua nchi 7 ambazo hazina mlango wa bahari akatuwekea hapo jirani. Uganda ni landlocked, haina mlango wa bahari. Rwanda ni landlocked, haina mlango wa bahari. Burundi ni landlocked, haina mlango wa bahari. Malawi haina mlango wa bahari. Zambia haina mlango wa bahari. Hizo nchi zote ili waendeshe gari, mtu akilima mahindi kule kwao au akiiba hera au akifanya chochote, akinunua gari ikipita kwenye bandari ya Dar es Salaam anatulipia kwenye maji ambayo Mungu alitupa bure, wala hatukumuomba. Ikifika tu kwenye bandari ya Dar es Salaam wanatulipa hera. Hiyo hera ndio inakuja inalipa mwalimu. Mwalimu akilipwa hapa Sirari anapanga nyumba kwenye nyumba ya huyu mama. Huyu mama akipata pesa anajenga nyumba nyingine, anaajiri fundi. Fundi akipata pesa anapanda bodaboda, bodaboda anapata hera. Bodaboda akipata ananunua mafuta kwenye kituo, mwenye kituo anapata hera, anakwenda kula kwa ndugu, ndugu anapata hera, ananunua nyama kwenye bucha, bucha anapata hera. Sasa wanachukua hii rasilimali ambayo Mungu aliwapa watoto wa Tanzania, wanamgawia Mwarabu. Wanasema wameshindwa kuongoza bandari, wanamgawia Mwarabu ndio aendeshe bandari. Watoto wetu hawana ajira, watoto wetu ni maskini. Tumekuja hapa kwenu watu wa Sirari, na miongoni mwa watu waliosimama bungeni kutetea na kusema anayepinga rais atoke nje ni huyu ambaye alisimama bungeni.
Haiwezekani mbunge wa Chama cha Mapinduzi uje ukae humu ndani upinge hoja ya Mama Samia, utakuwa hujitaki. Ukitaka kutupinga, toka nje, tafuta chama.
Anasimama bungeni anasema anayepinga rais, mwakilishi wa wananchi anayepaswa kuwasemea wananchi, anakwenda kuwakilisha serikali. Mlimtuma mbenyuma mutumirigai kugamba iko wananchi wa Sirari ndio mlimtuma huyu akaseme haya? Hebu waandishi wa habari njoo hapa, pandeni hapa juu. Wanaosema hatukumtuma huyu bwana kusema haya mambo, nyosha mikono waandishi wapeleke duniani. Asante. Hawa ni wananchi wa Tarime wanasema hawakumtuma kusema hayo. Uongo kweli?